Baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wamemlaumu Raila Odinga kwa maandamano ya mswada wa fedha wa mwaka huu wa 2024. Kulingana na seneta wa Nandi Samson Cherargei, mswada wa fedha utampa Rais Ruto fursa ya kuwasilisha mamlaka yake kwa Wakenya. Kwa upande mwingine, wafanyabiashara katika mji wa Eldoret wanakadiria hasara baada ya maandamano ya mswada wa fedha wakati waandamanaji walipoamua kuyapiga mawe magari yaliyokuwa yameegeshwa nje ya afisi za kaunti ya Uasin Gishu. Mwanahabari wetu Lea Nelima na maelezo zaidi.
Kwa siku chache ambazo zimepita, kumeshuhudiwa maandamano ya kuupinga mswada wa fedha uliowasilishwa bungeni katika maeneo tofauti tofauti ya humu nchini. Wengi wa waandamanaji wakiwa vijana walijitokeza kwa wingi wakitaka malalamishi yao kusikizwa. Kufikia sasa, baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wamejitokeza na kumlaumu kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa kuandaa maandamano hayo. Wakiongozwa na Seneta Samson Cherargei, alidai kuwa viongozi wa Azimio ndio waliofadhili maandamano hayo na aliwataka wajitokeze kutatua swala hilo kwa pamoja.
Kama hawa waandamanaji, ikiwa ni Generation Z, ikiwa ni waandamanaji wahalifu waliharibu mali, wangekutana na the force of the police. Kama wao waandamanaji wangefanya maandamano bila kuharibu mali yoyote, bila kuchokoza polisi, polisi hawangetumia vitoa machozi ama kutumia nguvu. So we want to ask our brothers in Azimio, we know nyinyi ndio sponsors ya hii protest. Can you stop the hypocrisy? Na nyinyi wenyewe mkuje mbele tukutane mundu kwa mundu, kwa sababu sisi wenye tuko kwa serikali, hii serikali tulitafuta.
Aliongeza kuwa mswada huu wa fedha utaweza kumsaidia Rais Ruto kuwasilisha mamlaka yake kwa Wakenya.
Serikali ya Kenya Kwanza is an open government ambaye inajulisha watu wake wote ya kwamba this is what we have and this is what we intend to do. Serikali ya Kenya Kwanza imepatia county governments for the first time record 400 billion. 400 billion. Tunataka kuomba Mheshimiwa Shangu ya kwamba zikifika hapa nyumbani zifanye kazi.
Hayo yakijiri, wafanyabiashara katika kaunti ya Eldoret wamekadiria hasara kufuatia maandamano ya hivi majuzi. Hii ni baada ya waandamanaji kuchukua hatua ya kupiga mawe magari yaliyokuwa yameegeshwa nje ya ofisi ya kaunti ya Uasin Gishu. Wafanyabiashara hao sasa wametaka serikali kuhakikisha kuwa maandamano haya yatakayokuwa yakiendelea wiki linalokuja yatakuwa ya amani.
So tulipata distractions ya walivunja gate na pia wakavunja county screen na county clock and some other county properties ambaye they were damaged. So sisi tukiwa security officers kutoka county hatukufurahia because we thought it was a peaceful demonstrations. Lakini baadaye some were arrested by the national police officers, wakapelekwa police stations.
Gari yangu ilikuwa among the vehicles. The vehicles were very many ambazo ziliharibiwa, more than 10. There were more than 10 vehicles which were spoiled, waka stoned. Among them mine was there, Probox ambayo imegongwa glass, screen yote ya mbele imevunjwa na inagonga mawe kubwa sana ambayo hata nilishangaa, nimesikitika sana kwa sababu gari yangu, gari is very expensive, wameharibu hiyo gari, wamedamage kila kitu. And these guys who are demonstrating, they just came so
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima.